Simba.
Sasa sisi tumlete rais wa takwimu hapa.
Mtu wa takwimu bwana Jefferson, watu wanataka kusikia habari ya Jefferson bwana, waambie
Luis Oliveira.
Oliveira.
bwana, wewe tuchukue takwimu zake.
Tumeambiwa hiyo Oliveira ni majina tu yamefanana Maulid.
Majina tu yanafanana.
Ani majina ushapata.
Majina tu yamefanana. Unajua sio wanasema kocha labda akamleta mwanae.
Sio mbaya.
Hapa.
Mtu mmoja anaitwa Julio Tarantini Pereira alikuwa na mwanae pale Namungo, lakini ugomvi wake mkubwa uende kumfanyia mahojiano alafu mwambie vipi mwanao, hapo mtagombana na Julio.
Ndio.
Lakini mwanae alikuwa anajua pia.
Alikuwa fundi.
Hawezi kama yuko pale bahati mbaya.
Julio Junior.
Na hayo majina kwa wenzetu huko, yani ni kama sisi
Yuko Namungo bado?
ni kama sisi huko kuna majina ambayo ya Kibantu yanafanana. Umeona? Mfano jina kama Al Ramadhani kwenye ligi yako zaidi ya matatu. Sawa eh? Kwa hiyo inawezekana hayo Oliveira na nini.
Haya Kibantu haya ya Kizungu.
Ndio maana sio wale Hispaniola ni bwana, wale ni Waportugizi wanaongea Kireno. Umeona? Kwa hiyo majina lazima atakuwa inaingiliana. Ndio. Lakini sasa tukitoka hapo tunaenda kwa huyu hilo Nyanda.
Nyanda hilo baba.
Twende kwa hilo kipa hilo.
Bonge la kipa hilo Jefferson.
Hatari.
Jamaa anasema, Ahmed Ali anasema ukimwangalia unamwona Alisson Becker kabisa.
Bwana wewe.
Kwanza umri wake bado unamruhusu kucheza miaka 29.
Dogo. Na makipa unajua kwa
Basi admin wa Simba
Kwa miaka 29 ni dogo.
makipa huyo ni dogo. Makipa wanacheza mpaka miaka 40, miaka 43 huko kina Buffon hao.
Na anatumia miguu yote.
Ndio.
Na soka la sasa hivi nataka watu wafanye nini? Wafanye build up kuanzia huku, kuanzia chini kwa kipa kwenda mbele. Kwa hiyo mguu wa kushoto ukimpa mali inakaa.
anao.
Yupo inakaa.
Mguu wa kulia mali inakaa. Yes, na watu wanaondoka.
Anaanzisha.
Na kwenye mikono anaruka pande zote, kushoto anaruka na kulia anaruka vizuri.
Sasa kama miguu inafanya kazi, kwa nini mikono isifanye kazi bwana? Mkule vipi bwana?
Na kwanza picha linaanza ametokea timu gani? Anzia hapo takwimu zao, takwimu kwani. Ametoka wapi?
Kwanza ligi ambayo amecheza ni Serie D kwa upande wa Brazil.
Serie D.
Serie D, Serie kama daraja la 4 hivi.
Yaani hapa kwetu ni kama daraja la ngapi? Kama la 4 yani.
Ni daraja la 4 kwa sababu
Lakini la 4 la Brazil sio la kitoto.
Brazil huwezi kutulinganisha na sisi.
Wewe bwana wewe. Sisi katoka daraja la 4 Brazil.
Sisi unaweza kuwapeleka Yanga kule wakacheza au Simba wakacheza hilo daraja.
Ne. Hivi Yanga au Simba kule ukizipeleka zinaweza kupiga daraja la 4 kule.
lakini pia
Mbona hapo wewe umecheka?
Watu wameguna wamekataa.
Wamekataa.
Wajumbe wamekataa.
lakini katika timu ambayo imetoka
Bwana. Ndio.
msimu uliopita wa 22-23 amefanikiwa kucheza michuano mbalimbali ikiwepo ligi ambayo ndio ya Serie D, lakini na vikombe vingine kama ambavyo sisi tunavyo CFA na vikombe vingine kama mashindano manne hivi ambayo ukijumlisha mechi zake zote anapata mechi 21 ambazo ameperform msimu ulioisha kabla ya kuja Simba, michezo 30, ameruhusu goli 35 na akiwa na clean sheet 3 tu na dakika 1814 ambazo amezitumikia akiwa na hiyo timu. Dakika amepata za kutosha. Sawa. Na ukiangalia historia yake kuna timu nyingi ambazo ameenda kwa mkopo. Sawa, tunaweza tukaziongea hapa tukatumia muda mwingi sana, lakini tutaangalia tu kile ambacho ametoka kufanya hivi karibuni na kimepelekea Simba kuweza kumchukua.
Ndio.
Mitandaoni imezua gumzo sana kutokana na michezo ambayo amecheza na magoli ambayo ameruhusu.
Wanataka nini watu wa mitandaoni huko?
Ukija kutafuta wastani wa michezo ambayo amecheza na magoli ambayo ameruhusu, ni kila mchezo anakuwa na wastani wa goli 1.8 ambayo ki approximately ni kama goli 2 kwenye kuruhusu magoli. Clean sheet 3 katika michezo 21 si kitu kizuri. Japo watu wanakuja kwenye saves kwamba inawezekana anasanya save nyingi na nini na nini. Ukiangalia sasa hivi tuzo nyingi za magolikipa wanapewa kwa clean sheet. Na ukitaka kusema saves, golikipa ambaye idara ya magolikipa ambayo imeongoza kwa saves Tanzania ni Ruvu Shooting. Saves 138 na wako wapi?
Wameshuka daraja.
Na idara ambayo imeongoza kwa saves chache katika ligi kuu Tanzania bara ni idara ya Yanga chini ya Diarra, save 47. Maana imechukua. Kwa hiyo mwisho wa siku tuone, tusimalize maneno, lakini huyu ndio golikipa mpya. Lakini mimi naelewa kitu kimoja. Manula yuko majeruhi na ndio golikipa namba 1 wa Yanga, wa Simba sorry. Na katika hilo ameanza kurecover, nimeona clip zake akianza mazoezi mepesi. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye atashikilia Halafu Manula akija, unaelewa kabisa atakuja kuchukua namba yake. Lakini mimi ningependa apatikane mtu ambaye atamchallenge Manula, hata akirudi astruggle kupata ile namba. Inawezekana, mimi sijamuona, nimeona clip tu, baadhi ya clip, lakini tumpe muda aje, tutamuona. Lakini pia inawezekana hata huko alikotoka ulinzi haukuwa mzuri pia.
Na
Hatujui timu ambayo walikuwa wanacheza ulinzi ukoje, kwa sababu ni goli nyingi sana wanaruhusu. Simba tunajua kwenye ulinzi wako vizuri. Sawa, kwa hiyo kama yeye atakuwa anaepusha makosa binafsi, inawezekana akawa vizuri kwenye goli na akaperform vile ambavyo watu. Hizi ni namba na hii ni michezo ambayo imepita. Anaenda kutengeneza historia mpya ndani ya Simba, ana mabeki wazuri. Ukitoa Simba na Yanga ndio vilabu ambavyo huwa vinaruhusu magoli machache kuruhusu.
Yaani namba hizi, namba zinambeba hazimbebi.
Hazimbebi huko alikotoka.
unajua Maulidi, mimi kwenye issue ya goalkeeper huwa sipendi kuangalia namba kiukweli.
Wewe uangalie namba kwenye issue ya goalkeeper.
Kwa sababu ukiniambia niangalie namba, nitakwambia kwa nini Arsenal alimchukua Aaron Ramsdale. Ramsdale ameshuka daraja na Sheffield United, lakini Arsenal wamemchukua msimu uliopita, ni moja kati ya magolikipa bora.
Ndio.
Tukizungumza golikipa ambaye amepata clean sheet 3 kwenye mechi 21 na ameruhusu magoli 35. Mimi huwa naangalia muundo mzima wa timu inazuia vipi pale ambapo anapoteza mpira. Bana, tumepoteza mpira wenyewe, washambuliaji anzeni kupress. Viungo tunatia pressure, ma fullback na ma center back kama tunafanya high line tunatia pressure ili wa jamaa wasije kwa utulivu wakatufikia. Sasa unakuta hiyo timu ya Resende bana, yenyewe unakuta muundo wake ni wa kawaida, wanapitika tu kama maji. Sasa golikipa sasa atakuwa anaruhusu tu. Kingine, hawa wenzetu bwana ambao wanatoka nje wanakuwa na mentality kubwa sana, na viwanja vya mazoezi, vifaa ambavyo wamekuwa wanatumia ni vya juu kidogo, ni tofauti na huku. Kwa hiyo unategemea atakuwa na quality nyingine.
Ndio.
Kama Anuari alivyozungumza, mimi sijamuona akicheza mechi live, lakini nimetazama baadhi ya clip. Kwanza umbo lake alilokuwa nalo futi 6 na inchi 2, ni goalkeeper mrefu.
Yaani umbo tu lenyewe linambeba yani. Kwamba hili ni nyanda.
Unajua huyo ni nyanda.
Hili ni nyanda.
Na kipa unajua shati la kipa lazima ukienda pale wewe uogope.
Kipa unatakiwa uwe unatisha.
Mimi nakumbuka wakati ule Mohamed Mohamed akiwa anacheza Simba, kwanza ukienda kupiga penalti afu Mohamed ana ile umbo lake kwanza anatanda namna hii. Kwanza kwenye penalti na ile Jefferson nalo litakuwa linatanda namna hii. Tanda hivi, linakuangalia hivi. Wewe mpiga penalti hujui, wewe unashika na kicheche.
Achana na umbo tu. Kwa picha ambazo nimeziona, kuna picha kabisa anaonekana ana dive, anajirusha full stretch.
Mithili ya samaki mkizi yule.
Samaki.
Mkizi.
Mkizi.
Unaona kuonesha jinsi gani ambavyo umbo lake anaweza kulitumia. Jana kuna clip ambazo Simba wameposti za mazoezini kule Uturuki wakati anafanyiwa majaribio na walimu wenyewe akina Kadena. Ulikuwa unaona jinsi ambavyo alikuwa anajirusha umbali ambao anapaa kwenda, unaona kweli huyu ni golikipa. Sasa kwa video pia ambazo mimi nimeziona, kwa sababu sijawahi kumuona anacheza, anaonekana na footwork nzuri, kwa sababu kuna mechi moja ambayo alikuwa anacheza amerudia kitu mara tatu. Yani amechukua mpira, amesogea karibu na mstari wa katikati, amepiga pasi moja ndefu, imemkuta mshambuliaji, kachop kafunga kama Musonda alichofanya.
Ndio.
Then karudia situation kama ile ile, kapiga pasi ndefu, mshambuliaji kakosa, kapaisha. Mara ya tatu mechi ile ile, kasogea mbele karibu na mstari wa katikati, kapiga pia pasi ndefu, imemkuta mshambuliaji, kagongesha mwamba. Ni mechi moja hiyo, inakuonesha ni goalkeeper ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yake. Kwa hiyo Simba kwa jinsi ambavyo wanacheza direct football chini ya kocha wao Robertinho, kuna wakati hauhitaji pasi 20, pasi 15 kufika kwenye lango la mpinzani. Kuna wakati unahitaji golikipa wako awe na footwork nzuri, apige pasi moja iende mpaka kwa Jean Baleke, Baleke afunge goli. Kuna hizo mechi ambazo za maamuzi, watu wamekukaba kweli kweli, unacheza na Mamelodi katikati ya kupitiki, unahitaji kuwa na huyo golikipa mwenye hiyo footwork.
Ndio. Ndio.
Robertinho najua nina asilimia kubwa ni pendekezo lake, kwa sababu yeye ndo anamjua.
Hiyo obvious kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hatutegemei atuletee shati bwana wa Tanzania. Hatutegemei atuletee shati. Akiletewa shati
Maana kuna kipa afu kuna kipa shati.
Shati.
Yaani shati tu limekaa pale.
Na hapo Maulidi, kujaribu pengine kumuelezea huyu goalkeeper, unajua bwana, pale Brazil kuna madaraja manne na Serie D kama ambavyo Anwar alibainisha katika takwimu ni kwamba ndio daraja la chini zaidi. Serie D Maulidi ina timu 64. Timu ambazo zimegawanywa katika makundi 8. Kila kundi lina timu 8.
Hesabu za kawaida tu, 8 mara 8 ni 64.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa sasa kwa msikilizaji mwenyewe anaweza katathmini pengine huo ni ushindani mkubwa kiasi gani. Na nikwambie kitu Maulid, kutoka Serie D kwenda Serie C Brazil, timu zinazopanda ni 4 tu. Kwa hiyo kuna vibopa 60 kila mwaka wanatulia katika daraja lile lile.
Vibopa
Kwa sababu Serie C inachukua timu 20, wanashuka 4. Kwa maana yake zinabaki timu 16, 4 wanashuka, inabidi 4 kati ya wale 64 kutoka Serie D ndo wapande kila msimu. Sasa hii timu ya Resende ukifuatilia vizuri, of course kumekuwa kuna issue za mchezaji Jefferson Luis kutolewa sana kwa mikopo. Kwanza ni vema kubainisha kwamba msimu uliopita
Nalo limezua maswali
na nitakuja kulielezea hilo pia kwamba linaweza likawa lina athari kiasi gani. Msimu uliopita alisaidia vile vile, watu wasisahau kama kuna ambao hawafahamu, timu yake kuchukua taji. Unajua pale katika jiji la Rio de Janeiro ndo ambapo timu ya Resende inapotokea. Na katika jiji la Rio de Janeiro kuna mashindano yanaitwa Campeonato Carioca. Kwa maana kwamba inachukua timu zote katika jiji la Brazil, katika jiji la Rio de Janeiro. Kwa maana kwamba kuna miji mingi, Belo Horizonte, sijui Sao Paulo, sijui wapi. Kwa hiyo kila mji unakuwa una majina ya mashindano yake, na kwa kuna timu za pale pale.